Ikitokea hauna safu nzuri ya kiungo mkabaji, automatically unaiua safu yako ya ulinzi, hata kama ina uimara kiasi gani. Ikitokea safu yako ya kiungo haiwezi kuhimili ile mikiki mikiki ya wapinzani, direct wataenda kwenye safu ya ulinzi. Hiyo safu ya ulinzi hata kama itakuwa imara kiasi gani, lazima tu itazidiwa. Ikizidiwa rahisi sana kwenda kusababisha athari kwenye eneo lako, na pengine unaweza ukapoteza mechi kirahisi. Na hicho ndio kitu ambacho kimewasumbua sana Simba kwenye miaka mitatu ambao wamekosa ubingwa. Mara zote unaona namna ambavyo wanapoteza mechi kirahisi. Wakienda kushambulia kipoko mpira, wakishambuliwa tunakuja kufungwa kwa sababu hawakuwa na uimara kwenye eneo lao la kiungo mkabaji kulinki na kiungo na walinzi wakati. Lakini ukiangalia sasa hivi hiyo ametengeneza partnership ambayo imekuwa inafanya kazi vizuri sana. Kagoma versus Donald versus Fabrice Ngoma, unaona kuna partnership nzuri sana imetengenezwa pale, na mwalimu hataki kuibadilisha mara kuibadilisha badilisha kwa sababu
Fabrice Ngoma,
Kwa nini umetumia neno versus? Kwa sababu hapo unasema dhidi ya. Basi tutumie na.
Okay. Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma, unaona wametengeneza partnership ambayo imekuwa na muunganiko mzuri sana. Imeisaidia sana Simba kuhimili ile pressure ya wapinzani hata wanaposhambuliwa, lakini pia wakishambulia unaona uwezo wao wa kuichezesha timu kwenda mbele unaonekana. Ni eneo muhimu sana ambalo mwalimu pia hataki kulibadilisha kwa sababu unaweza ukabadilisha badilisha mwisho wa siku ukaharibu vitu vikawa mambo yakaenda tofauti. Eneo la nyuma Che Malone na Hamza, unaona namna ambavyo wanacheza kwa pamoja. Ni kwa hiyo kwenye maeneo mawili ni maeneo ambayo ameisumbua sana Simba kwenye miaka iliyopita, lakini tayari amepata watu ambao ni sahihi zaidi, ambao mwalimu anaamini kwamba hawawezi kufanya makosa ambayo yanaweza kwenda kuiathiri timu, na ndio maana umeona wameendelea kucheza kwa pamoja. Eneo la mbele kwa beki, kwa mshambuliaji wa mwisho ndio eneo ambalo sasa hivi unaona walau Leonel Ateba amekuwa na consistency ya kucheza mara kwa mara. Lakini ni kwa sababu pia unaona hata kwenye maeneo ya pembeni walau uhai umepatikana. Kwenye mechi mbili zilizopita unaona mtu kama Elie Mpanzu ambaye amekuwa introduced kwenye kikosi amekuwa na uwezo mkubwa sana, mechi mbili mfululizo ana assist, lakini pia anasababisha penalty kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo amekuwa naye pia ameanza kuwa na ile faida ambayo mawinga wengine kwenye kikosi cha Simba walikuwa hawaitoi, kwa maana kuwa na uwezo wa kuzalisha magoli kwa kitokea eneo la pembeni. Amekuwa na huo mchango tayari. Unaona pia hata uhuru wa Leonel Ateba kukaa kwenye nafasi yake anaupata kwa sababu mara nyingi mipira inamkuta pale eneo la katikati. Jana amefunga magoli mawili, amefikisha jumla ya magoli 7, tayari yuko nyuma goli moja dhidi ya Elvis Rupia mwenye magoli 8.
Elvis Rupia.
Kwa hiyo unaona ni muunganiko pia mwingine ambao unaonekana kuleta tija kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Kwa hiyo Fadlu David amebaki na kikosi chake kwa sababu hawa wachezaji ambao anawapanga mara kwa mara ndio wale ambao wanafanya kile ambacho anakihitaji kwa ubora ambao yeye anautaka.
TV3, TV3.